Sikia ikisemwa siku zote kwamba uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Aidha, nimesikia kwamba tajiri na mali yake, maskini na mwanawe. Misemo hii inadhihirisha uhusiano wa karibu na mapenzi ya mzazi kwa mwanawe. Si pia kwenu mnasema damu ni nzito kuliko maji? Nao majirani zenu wanasema damu ni damu, sio kitarasa. Matukio ya siku za hivi karibuni yamekwenda kinyume kabisa na taratibu na kanuni za utu. Watoto wamekufa mikononi mwa wazazi, na si kufa tu, bali ni kuuawa kwa kuchinjwa kinyama kwa visingizio vya msongo wa mawazo unaotokana na mahusiano ya kidoa yaliyokwenda mvange. Hivi ni nani wa kulaumu katika ukatili huu? Ni papi hapo kama jamii tumekwenda kombo na ni vipi tunavyoweza kujipiga msasa? Asalamu alaikum ndugu mpenzi msikilizaji, na karibu kwenye makala ya falsafa za Mwalimu Yusuf. Makala ya leo yamepewa anwani ukatili wa wazazi, nami ni msimulizi wako wa siku zote WAMBUGU Yusuf. Juzi katika kaunti ya Kajiado, eneo la Kitengela, ilisambaa video katika mitandao ya kijamii na kuripotiwa kote kwenye vyombo vya habari. Video hiyo ilimhusu mama mmoja aliyemuua mwanawe kwa kumdunga kwa kisu mara takribani 100. Kana kwamba hilo halikutosha, mama huyu alivila baadhi ya viungo vya mwili wa mwanawe. Ajabu ni kwamba yote haya yalitukia yakishuhudiwa na majirani ambao walijaribu kumrai akomeshe unyama huo, ila hawakufua dafu. Mlango ulikuwa umefungwa na hivyo majirani wakasalia tu kuwa watazamaji wa sinema hii ya kutisha. Unyama ulioje! Hivi huu ni utu au ni uhayawani uliopita hata wa wanyama wenyewe? Nilizoea kumsikia mwenda zake babu akisema kwamba hata fisi mlafi alivyo hali watoto wake. Inadaiwa kwamba mama huyu alitekeleza unyama huu akiwa uchi wa mnyama, huku akiimba nyimbo alizozielewa yeye mwenyewe pekee. Huenda hili lilikuwa tabiko fulani. Mnaoelewa ulimwengu wa kiroho, mashehe, makuhani na makasisi, mtanifaa kwa hili. Au mama mtu alipandwa na wazimu wa ghafla? Nashangaa. Yote haya kisingizio ni uhusiano uliokwenda baridi baina yake na mumewe. Kipi hiki ambacho kinakula mahusiano ya sasa na kusababisha maafa? Hata kabla ya mavumbi ya Kitengela kutulia, mama mwingine kutoka Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, akaripotiwa kumua mwanawe mmoja na kumjeruhi mwingine baada ya kuvurugana na mumewe. Kama aliyepandwa na ibilisi wa kwao ghafla, hatimaye alitaka kujiua pia kwa kujidunga kisu, ila wanakijiji wakamnusuru. Alipotanabahi alichofanya, alijaribu kuomba msamaha, ila akawa amechelewa sana. Hivi ni nani aliwaambieni kwamba uhai na ufanisi wa watoto kwa 100% hutegemea ndoa thabiti baina ya wazazi wao? Hamjasikia watoto waliozaliwa haramu na hata mayatima ambao kwa sasa wanautawala ulimwengu? Sielewi kabisa ni mapenzi gani hayo ambayo mama atamua mwanawe eti kwa sababu hataki ateseke duniani. Sheria inafaa kuchukua mkondo wake.
Makatili hawa wachukuliwe hatua kali ili iwe funzo kwa wengine wenye fikra kama zao. Na iwapo ni kweli kwamba wanakabiliwa na matatizo ya kiakili kutokana na msongo wa mawazo, basi itakuwa bora wafanyiwe utabibu wa kina. Jamii nzima ina wajibu wa kupigana jeki ili kunusuru wanaopitia magumu katika maisha. Tusisubiri hadi pale ambapo mambo yataenda tenge tahanani ndipo tutashughulika. Ni vema tuchukue tahadhari kabla ya kufikwa na hatari. Tujifunze zaidi kutokana na visa tulivyoshuhudia ili tuimarishe udugu na utu wetu. Msikilizaji, nitashuka ulingoni sasa, ila nitakuaga kwa ubeti huu wa shairi. Penda ewe mwenye kupenda, penda mtu mwenye utu. Tunza ewe utuzae, tunza asiye mafutu. Ishi wewe uishie, ishi na asiye kutu. Mtake akutakaye, kwani huyo ndiye mtu. Hadi wiki ijayo saa na wakati kama wa leo, mimi ni WAMBUGU Yusuf. Kwa heri kwa sasa.